Niliagiza tukutane tuzungumze, ni nini kikwazo kinachotuzuia sisi tusiweze kujenga viwanda vya kutengeneza hapa? Je, ni tatizo la teknolojia? Je, ni tatizo la mitaji? Je, ni tatizo la malighafi? Na mimi naamini malighafi zipo, malighafi hapa nchini zipo, tunazo malighafi za kutosha. Kwa nini tusijenge viwanda hapa? Na mimi niliagiza nikasema tuanze kwanza hatua ya kwanza ya kuutambua udongo wetu, afya ya udongo, tuone udongo wetu una mapungufu gani. Katika maeneo mengi inaonekana udongo wetu ule mnaita pH, si ndio? Iko juu, inahitaji ishushe. Tumepima sisi kama nchi tumeangalia mikoa 16, karibu tunamaliza sasa mikoa yote. Tumeshaangalia afya ya udongo, na wenzetu wa OCP wametusaidia mikoa mingine wanaendelea, lakini na uhakika na wengine mnaendelea. Sasa baada ya kujua afya ya udongo ilivyo, tunafanyaje? Sisi tunataka baada ya kujua afya ya udongo sasa tuanze kutengeneza mbolea zinazoendana na mahitaji ya udongo wetu. Sasa wewe kwenye mbolea ambayo umeweka sijui potassium sijui umeweka, wamekwambia inahitajika, unaenda kuwauzia wakulima huko, wanatoa hela nyingi, kumbe inawezekana hivyo vya virutubishi havihitajiki. Kwa hiyo tunasema tuanze na viwanda vile vya blending vya kuchanganyia. Baada ya kupima afya, tutengeneze sasa mbolea inayoendana na yale mahitaji ya udongo. Lakini tunataka mbolea zote zitengenezwe. Sasa mimi napata shida kidogo. Minjingu mlikuwepo miaka mingi tu. Sasa watu wanasema hawapendi mbolea Minjingu sijui nini na nini, na nyinyi mnasema mmeboresha. Labda jitangazeni. Jitangazeni vya kutosha. Wakonvisi, anzisheni mashamba ya mifano kwenye kila maeneo, mtumie zile mbolea ili waone. Unajua Watanzania ni wagumu sana kuamini, wanataka waone kwa matendo. Mimi nakumbuka tulivyolumbana na mwenyekiti hapo kwenye upande wa tumbaku. Wanasema unajua Minjingu it takes time kwenye absorption rate, inayeyuka taratibu, lakini mwaka wa kwanza unaweza usipate vizuri, lakini mwaka unaofuata unapata vizuri. Sasa mkurugenzi huko leo hapo utabidi wape majibu. Sasa kama mwaka wa pili unapata vizuri, mwaka wa kwanza upate vizuri, utawaambia. Lakini mimi ninachotaka kusema, viwanda vya ndani vipewe kipaumbele. Hivi usalama wa nchi uko wapi kama mbolea zote tutakuwa tunaagiza nje? Mnazungumzia usalama wa chakula, mnazungumzia usalama wa utakuwaje? Kwa hiyo lazima tufike mahali sasa tuanze kuwekeza, tuanze kujenga viwanda vya kutengeneza mbolea ya hapa nchini. Kama Britain miaka ya nyuma ilikuwa ni workshop of the world, ikawa ina supply kila kitu duniani, why not Tanzania? Kale kainchi kako kule mpaka kule ndani kameenda kuwa ni workshop of the world, wana akili kuliko sisi. Sisi ambao Mungu alikuwepo hapa akaunda akamuumba binadamu hapo hapa ndani. Sisi ambao ndio bustani ya Eden. Sisi ambao tuna kila kitu. Nchi iliyobarikiwa, bahari ipo, maziwa yapo, misitu ipo, watu wenye uwezo wa kuzaliana wapo, kila kitu tunacho, madini yote yapo. Sisi ndio hatuna akili. Let us change. Tubadilike, tufanye maamuzi sahihi. Kama mnaniambia, mimi nimesikitika kama mnaniambia TIC hawapo. Why TIC are not here? And we are talking about investment. Hujawafuatilia labda. Ungeniambia kama wanakuletea shida, mimi ningewafuatilia. Nitakutana nao kesho Morogoro. Tutaenda kuelewana. Lakini mimi naamini ni eneo nyeti ambao lazima tuwekeze. Kilimo kinaanzia kwenye pembejeo. Huku kuna mbegu, kuna viuatilifu, kuna mbolea. Ukisimama vizuri hapa, huku kwingine kote kunakuja automatically.
Sasa mnataka kuboresha kilimo halafu kwenye msingi kule unataka kujenga ghorofa huku kwenye foundation hujaimarisha. Au haiwezekani.